Na pia kaka yake na Samatta wa kwanza anaitwa Varonge, yeye tupo naye kazini hapo tulipo. Ehe, kwa hiyo ni rafiki yangu wa siku nyingi sana.
Ni rafiki na wa mtoto wa mzee Samatta
Yes. Wa kwanza. Yes, ambaye ni askari yeye. Yeah.
Poleni.
Tunashukuru.
Kwanza unamzungumziaje mzee Samatta? Ni rafiki wa karibu, utakuwa unamjua vizuri mzee au rafiki yako amekuelezea vizuri kuhusiana na baba yake?
Na mzee namfahamu miaka mingi kwa sababu nafikiri mwaka 2000 kama sio 2000, yani 99, 2000 au 2001. Wakati tupo nani kazini pale, Samatta alifiwa na mama yake na tulikuja hapa hapa. Kwa hiyo ukija kuangalia tokea mwaka huo 99 sijui 2000 huko mpaka leo hii ni urafiki ambao upo wa karibu sana. Kwa hiyo tokea mpaka mzee anaumwa anakuwa hivi, tunakuja hapa tunaenda hivyo, mpaka limekuja kutokea hivi, bado tupo na urafiki. Kwa hiyo namfahamu mzee muda mrefu sana, na ni kweli maradhi tu na umri. Yes.
Kwa mzee wa namna gani?
Maisa ni mtu mmoja wa busara, ni wazee wale wa busara ambao yani ukikaa na kumsikiliza hivi unajua kabisa hapa kuna kitu napata. Yes, na mmoja alikuwa anatuhasa sana. Tukija kumsalimia yani kitu chake kikubwa kabisa ni upendo. Kwa napenda sana kwamba baba napenda nini hivi na hivi na sasa kuna kipindi mpaka unakuja unasema sasa mbona kila tukienda tunaonekana tunapewa usia sisi. Kwa hiyo ni mzee ambaye ni mzee wa busara mzuri sana. Yes.